Lakini ni kweli vinaonyesha maisha ya mwisho ya Mfalme Daudi na mwanaye Suleimani anapoenda kutawala. Nitasema kwa ufupi. Maisha ya mwisho ya Daudi, lakini mwanzo wa mfalme aliyefanikiwa sana, Mfalme Suleimani. Tunaweza kuona zima kadha wa kadha zilizo katika vitabu vya Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Wana wa Israeli walikuwa ni watoto wa Mungu, na hivi lilikuwa jukumu lao kuishi kulingana na maelekezo ambayo Bwana alikuwa amewaelekeza. Lakini zima ya pili ambayo tunaiona mara zote, taifa linapotenda dhambi, Bwana aliwatumia manabii kuweza kuwaonya, kuweza kuwarudi. Na kwa hivi kama taifa la Israeli wangeshika mashauri ya Mungu, taifa lingeendelea kuwa na nguvu nyingi. Kama wafalme na viongozi wengine wangelikataa mahusia matakatifu, Mungu angeadhibu. Lakini zima nyingine tunayoiona katika vitabu hivi kwamba taifa lolote au utawala wowote hautaweza kuwepo bila Mungu. Vitabu hivi vinamchukua Suleimani, hasa Wafalme wa Kwanza. Saa 3 kamili nitakuwa nimemaliza. Vinamchukua Suleimani, vinamweleza namna katika mianzo yake ya mwanzo alivyosimama kwa uaminifu. Vinaeleza namna ambavyo anajenga nyumba ya Mungu. Vinaeleza namna ambavyo Mungu anamtokea na anamwambia, mwanangu, omba lolote. Suleimani tunafahamu anaomba hekima na Mungu anampatia na utajiri mwingi aliyompatia. Suleimani anafaulu sana katika maisha yake. Anatajwa alikuwa ni tajiri, Biblia inamueleza akatajirika sana. Katika mianzo yake Suleimani alisimama akimtegemea Mungu. Sura ya 11 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Suleimani akakengeuka, na ziko dalili kwamba akamwacha Mungu, maana alioa wanawake wowote aliowataka, wanawake aliowaleta wakamgeuza moyo wake. Matokeo yake Suleimani akakengeuka. Inatokea katika utawala wake kijana mmoja aliyekuwa na nguvu, mtumishi wa Suleimani, Bwana akamtokea kwa sababu ya maovu ambayo mfalme Suleimani aliyafanya. Mungu angeweza kumkataa. Sura ya 11 ukisoma mafungu ya 35 na 37, muda haunitoshi. Mungu anamweleza kijana ambaye alikuwa mtumishi wake, kijana anayeitwa kwa jina la Rehoboamu. Anamjuza kwa sababu ya uovu ambao mfalme Suleimani ameufanya, nitamwondolea ufalme, na kama ndivyo nitakupatia wewe. Lakini kwa haraka haraka tumuone huyu Rehoboamu alikuwa ni nani? Yeroboamu alikuwa ni nani? Alikuwa mfalme wa kwanza wa ufalme wa kaskazini ambao ulijulikana kama Israeli. Alikuwa Mwefraimu toka Sereda, mwana wa Nebati na mama yake Serua. Alikuwa mtu hodari tena shujaa na mwenye bidii katika masuala yote, hasa ya ujenzi. Kwa ushujaa Bwana alimtokea Akamweleza kwa sababu ya uovu wa mfalme Suleimani aliyofanya. Na mara zote Paulo ametuonya, ajizaniaye amesimama, ajilinda asianguke. Mfalme Suleimani alianza kwa uzuri, lakini miisho yake tunajuzwa amekengeuka. Anajitwalia wanawake, anaoa wanawake wa mataifa pagani, wa Sidoni, wa Foinike, wa Misri na watu wengine ambao roho yake ilimpendeza. Na kwa sababu ya kosa hilo, Bwana akamchagua kijana huyu kwamba angeweza kuwa mfalme. Lakini taarifa hizo anapozipata Yeroboamu, kiburi kinamjaa, na sasa anaanza mikakati ya kutawala kabla ya Mungu kumweka madarakani. Anapojuzwa, Yeroboamu hakuweza kujizuia, na kwa hivyo anaanza mipango madhubuti ya kumwangusha Suleimani. Baada ya Suleimani kutambua, naenda kwa ufupi maana muda hautoshi, bado na dakika 10. Suleimani akaamua kumuwinda ili amuue. Yeroboamu akakimbia kwenda Misri na akahifadhiwa na Farao wa Misri wa kipindi hicho aliyeitwa Shishak. Akakimbia. Sura ya 12 inaeleza mambo hayo. Lakini inatokea mfalme Suleimani sasa anakufa. Yeroboamu akiwa Misri, taarifa zinamfikia, anarudi. Taifa sasa linaamua kumtawaza mwana wa mfalme Rehoboamu, na inatokea kijana wa mfalme ambaye ni Rehoboamu, wazee wanamshauri jambo kwamba baba yako alitutoza kodi nyingi, wewe wasemaje? Waweza kutupunguzia? Wazee walimshauri jambo jema, lakini Rehoboamu alikataa ushauri wa wazee, na inatokea anafuata ushauri wa vijana, na kwa ushauri huo ufalme unagawanyika, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Kwa taarifa za Yeroboamu, baada ya kifo cha Suleimani anarudi na ndiye anayeongoza hasa maswali ya kumuuliza Rehoboamu. Matokeo yake, kwa sababu ya Rehoboamu kuacha mashauri ya wazee, akakubali mashauri ya vijana, mataifa 10 akajitenga. Kimsingi, kama tungekuwa na muda, na muda wangu sasa unaniisha, niseme tu hiki ambacho kwacho pengine kiwa msaada usiku wa leo. Sura ya 13 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Yeroboamu akajitenga na mataifa yale 10, akajenga madhabahu Dani na Betheli, akatengeneza ndama, akalikosesha taifa zima la Israeli kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kutoa ibada kwa Mungu. Sura ya 13, baada ya kosa hilo la Yeroboamu, Mungu akatuma mtu kwenda kumuonya mfalme huyu aliyetengeneza madhabahu ya kubumba, analikosesha taifa kwenda kwa ibada ya kweli Yerusalemu. Bado ina dakika 7 zinanitosha. Anawakosesha watu, na matokeo yake Mungu anamtumia mtu kumuonya. Tunapata kanuni 4 zifuatazo. Mara zote kabla ya adhabu, kwa Wanadamu ambao wanaishi maisha ya kutomtii Mungu, Mungu alitutumia watu. Mungu alituonya kupitia Roho wake. Mungu alihitaji kututumia watu ili waturudi. Na kwa hivi uovu wa Yeroboamu, Mungu akamtuma mtu kwenda kumuonya. Na kwa hivi Mungu humtafuta mwanadamu kwa hali zote, akimuonya juu ya matendo yaletayo dhambi ili aweze kuyajua na kuyaacha. Ni mara ngapi Mungu ametuonya juu ya tendo fulani ambalo tumelifanya katika maisha? Ni mara ngapi tumeisikia roho ya Mungu ikisema ndani yetu iliyo na lengo ya kuturudi? Ni mara ngapi tulisikia na tukaacha maisha ya dhambi? Ni mara ngapi? Ni mara nyingi. Mungu hututumia wajumbe. Mungu humtuma roho ya wake kusema nasi. Lakini baada ya kutuonya na kuvumilia kwake, akitegemea wanadamu wageuke, na bila kugeuka Mungu hupiga. Ulimwengu tulio nao, mara zote maonyo yamekuja kwetu kwa namna nyingi. Ulimwengu tulio nao, kelele kila kona zikiwaelekeza watu waache dhambi na kugeuka wamsikilize Mungu. Lakini nashangaza hata tulio ndani ya kanisa bado hatujawa makini kumsikiliza Mungu. Iko siku atapiga. Iko siku nitapigwa. Iko siku utapigwa. Na kwa hivi kupitia utumishi wake katika ulimwengu tulio nao, maonyo yamekuja kwetu. Bado na dakika 4. Mungu anapomtafuta mwanadamu na kumpata toka matendo ya dhambi, hutuonya tusije yarudia matendo hayo. Mtu wa Mungu akatumwa akapewa maelekezo, maelekezo ambayo inafika mahala na yakiuka. Mara zote tujifunze kumtegemea Mungu. Haleluya. Mara zote tuisikie sauti ya Mungu. Iko hatari kubwa kwa mwanadamu anayekataa sauti ya Mungu. Katika kambi hili tuchague kumsikiliza Mungu. Mungu atubariki usiku wa leo katika jina la Yesu.